Nataka mrisi
Wewe.
mimi, kwa sababu naweza nikaumwa, mimi ni binadamu, ninapolala napoamka umauti yupo.
Mhm. Mhm.
Hapa kwetu Kakuma sijapata mrisi, kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka kusukuma muziki peke yangu.
Mhm.
Najua nataka tuwe wengi tuwakilishe.
Ehe. Yes, Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. This is New Generation TV. Hapo ndo tulikwambia unapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa. Na tulisema viwete lazima mtafute miguu, mtafute stori zetu. Viziwi na nyinyi masikio lazima mng'ang'ane tumsikie habari zetu. Ewane, ndani ya mjengo leo niko naye Bwaste Kabwe. Wengi mnamjua au jamani, maarufu sana na alisema waimbaji wote wasanii wote, yeye ndo mwenye kauli ya wasanii wote wa Kakuma ni wanakwaya. Eh bwana, mambo vipi? Uko sawa?
Hapo kabisa. Niko fresh.
Unakaza?
Nakaza kabisa.
Unajifeel aje kuwa New Generation TV?
Oh, niko vizuri kwa sababu ni sehemu ya amani na utulivu.
Mhm.
Ndio.
Yeah. Sasa Bwaste Kabwe bana, kidogo sasa watu wakasema hatujamuelewa huyu jamaa, mbona hatusi wasanii wetu wa Kakuma?
Na mimi sijui kumtusi mtu, ila bali niliongea ukweli tu mtupu.
Aha.
Unajua katika maisha ukizungumza ukweli watu wengi wanafikiri kwamba unawatusi.
Yeah.
Ila kwenye ukweli ongea ukweli tu, ndo maisha yalivyo.
Mhm. Sasa wewe like uliwaambia ukweli?
Oh, nilikuwa naongea ukweli kwa kupitisha meseji tu, unajua wazidi kujituma na waangalie ni wanachokifanya ili tuzidi kusongesha muziki kwende mbele.
Mhm. Okay. So na kidogo kwanza turudi kwanza nyuma. Watu walisema wewe unachamba umbea lakini kazi zako hakuna. Wakasema ati ngoma ambayo wewe ulipost ilikuwa ya Secret of Future.
Ndio. Okay, Secret of Future, nifanya Secret of Future.
Yeah. So kwa hiyo competition sasa hizo video zenye watu wote walifanya, wewe ukafanya yako then ukapost, na bado naita waimbaji ni kama wanakwaya, wasanii, yani wasanii ni kama wanakwaya, wasanii wa Kakuma. So ulikuwa na nia gani ya kusema hivyo wakati umepost nyimbo ambayo ilikuwa kwa competition?
Okay. Unajua nimeongea hivyo kwa sababu kitu nyimbo ya competition ile ya Secret Future ilikuwa nyimbo ambayo kwangu kwa upande wangu ni nyimbo ambayo nilifanya kwa mashindano, lakini management yangu ikaniambia kwamba fa kwanza vile majaribio.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaja kuijaribia. Kwenye majaribio wimbo umeenda kuzidi ambao nyimbo ambazo zinafanya zile ambazo watu wasanii wanazitegemea kwao.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna wasanii, baadhi ya wasanii kuna zile nyimbo wakitoa wanategemea hizi ndio nyimbo kali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kilichonistusha mimi ni kwamba kwa nini nyimbo iliyoitoa kama majaribio kuiposti imeenda sana, nimefanywa challenge nyingi.
Mhm.
Kwa hiyo nikakuwa mbona sielewi. Na ndio maana niliposti video kama vile ya kawaida, kama ile Secret of Future, kila kitu kilikuwa chao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ila kwangu nilitumikisha kwamba vile kujaribu.
Mhm.
Nilipojaribu kitu kimeenda.
Mhm.
Umeelewa? Na kikawa kizuri sana, nikapendwa.
Yeah. Mhm.
Kikaingiza challenge nyingi kwenye nyimbo ambazo zilizoingiza challenge nyingi sana hapa kwetu.
Mm. Hapa Kakuma.
Hapa Kakuma ile ni ya kwanza.
Ile yako ni ya kwanza.
Ya kwanza ya kabisa niliyofanya Secret Future ni ya kwanza, japokuwa ilikuwa nyimbo ya mashindano lakini ilikuwa ya kwanza.
Mhm. Like wewe ndio ulikuwa unaambia watu wakifanya challenge ama watu walikuwa wanajitolea tu volunteer napenda nyimbo?
Oh, okay.
Mhm.
Sijui kumwambia mtu afanye challenge ya wimbo wangu.
Mhm.
Oh, lakini kuna kile kitu ambacho unaweza ukawahusisha mashabiki zako waingie kwenye channel yako ya YouTube wafanye nini?
Mhm. Mhm.
Wafanye challenge.
Mhm.
Unawaomba, lakini si kuwalazimisha.
Mhm.
Niliwaomba mashabiki zangu wanifanyie challenge na wakafanya, lakini sikuwa force.
Yeah. Mhm.
Na ndio maana ukizungumza, ukiangalia challenge zangu kuna wale waliofanya kimataifa na taifa.
Mhm.
Umeelewa hicho kitu?
Yeah.
Okay. Niliwaomba wakafanya.
Mhm.
Niliwaingia, niingie YouTube, niingie TikTok, mfanye challenge wakafanya.
Yeah. So watu wakajiuliza sana, pia mimi nikajiuliza sana. Sasa wewe ni Bwaste Kabwe.
Ndio.
So hilo jina lako la Bwaste Kabwe lilitokana na nini na mbona alikai jina la kisanii sana sana? So ni aje kwanza, ilikuwaje? Tunajua kusikia, tunasikia wasanii wanaitwa Neyo, Baby U, Lily Y.
Ndio.
Unaona majina kama hayo? Lakini yako ni Bwaste Kabwe.
Okay. Okay, jina langu kama vile Bwaste Kabwe, kwanza ni jina la ukweli.
Yeah. Mhm. Yeah. Ni jina la uwasiliano.
Umeelewa? La ukweli wa uhalisia.
Mhm.
Umeelewa?
Na ni jina ambalo linafahamika sana kwako, unaweza kusema wewe, lakini ni jina ambalo linapendwa sana mashabiki zangu.
Yeah.
Siwezi nikakuficha mashabiki, kwa sababu kipenzi cha mashabiki hapa Kakuma ni mimi, wanalipenda hilo jina sana. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hata Marekani wanatumia ni wasanii wachache sana wanaoiga, yaani wasanii wachache sana wanachukua majina sio ya kwao. Hata Marekani wa Chris Brown, kina Chris Brown kule ni majina yao ya ukweli. Umeelewa? Kwa mimi niliona nije na mfumo wa jina langu la ukweli. MBWASTE Kabwe ni jina langu la ukweli.
Yeah.
Sio nichukue jina la Linex sijui nini ndio niwe maarufu, hapana. Mbona niko maarufu na jina langu hili? Ni maarufu na MBWASTE Kabwe pia.
Eh bana. Yeah.
Mbona limeenda? Unaona?
Yeah. Kwa hiyo like hapa Kakuma, like wewe una mashabiki, like fan base yako iko wapi sana?
Limeenda.
Ni mashabiki wako wengi wako upande gani?
Kakuma na mashabiki sehemu zote. Na mashabiki Hong Kong, mashabiki Kalobeyei na mashabiki Kakuma 2, Kakuma 3 mpaka 4.
Same. Watu wanakutambua vizuri.
Wote wananijua, wananifuatilia. Wote sikufichi.
Yeah. Kwa nini wanakufuatilia sasa?
Wanapenda mziki wangu. Unajua kitu kizuri, unaelewa kuzungumza tena mara nyingine. Kitu kizuri kinafuata masikio. Yaani mziki mzuri unafuata masikio.
Yeah.
Na mtu anayefanya vizuri anafuatiliwa tu. Unaelewa?
Yeah. Sasa ikakuwa a challenge, ikakuwa ni nini? Mziki mzuri unafuata masikio, lakini una mziki mmoja ama unaendanga kuwaperformia huko?
Sikio, mziki. Aha. Ah, okay, umeuliza vizuri. Mziki mzuri unafuata masikio. Kwa hiyo kitu kizuri hata kiwe kimoja, hata kiwe kidogo, kikiwa kizuri kitafuata masikio. Habari njema ndio inasambaa, si mbaya.
Yeah.
Habari mbaya inaleta huzuni pia. Itasambaa kwa, lakini njema inaleta furaha.
Yeah.
Ndio maana watu wanafuatilia mziki wangu japokuwa ni umoja. Lakini sijaishia kwenye umoja, hapana. Kuna vitu vizuri vinakuja na nitaomba mashabiki zangu wajiandae kwenye kufanya challenge, kwa sababu naweza nikaposti challenge zangu hapa hapa karibuni hapa, siku hizi zinakuja. Ni wimbo mzuri sana na ni wimbo ambao tutafanya watu wa enjoy wakiwa World Cup. Wale wanao, sijembea World Cup, lakini wale wanaotazama mpira, wasiotazama mpira, utafanywa burudiki wakiwa wanatazama mpira pia.
Yeah.
Ndio.
Hiyo nyimbo yako inaelimisha ama ni nyimbo hizi zetu za pombe pombe pombe?
Wimbo wangu unaelimisha. Sijui kuimba wimbo ambao uelimishi mimi. Kwa sababu unajua mimi ni kioo cha jamii.
Yeah.
Jamii inanitizama hata hapa nilipo na wananifuatilia hapa ninavyoongea.
Yeah.
Kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho jamii itaiga kama vile mfano. Siwezi kaa kupotosha jamii.
Yeah.
Unaelewa, itakuwa sifanyi vizuri. Sasa mimi nafuatiliwa na jamii.
Yeah.
Unaelewa? Siwezi na mimi naiga kitu kutokea kwa jamii. Na jamii inanitizama, kwa nini sifanyi kitu cha kuwafurahisha? Nafanya kile ambacho wao wanachokitaka na kile kitaelimisha pia. Ndio hivyo.
So we kama msanii unaweza penda like watu wakuige kwa nini sasa, ama kwa lipi sasa, watu wajifunze nini kwako?
Nikisema watu waniige, nishazungumzia sana hili swali. Lakini hivyo tu watu sidi wasanii, si nikizungumzia watu kwa sababu kila mtu ana namna, ana mfumo wake wa kuishi.
Yeah.
Lakini nikizungumzia, sijui umeniulizia kwa watu ama kwa wasanii.
Kwa wasanii pia.
Okay. Wasanii nazungumza kila siku, wasanii waige mfumo wangu. Mimi naendaje? Naimbaje? Naandikaje? Melody gani naanza nayo? Unajua wimbo ni melody na message. Ndio mziki.
Yeah.
Kuna mziki unaweza ukaimba message, una message nzuri lakini melody mbaya. Lakini watu wanafuata nini?
Of course.
Message pia.
Message tu.
Na kuna unaweza ukaimba melody nzuri, message mbaya, watu wanafuata melody.
Melody, yeah.
Kwa hiyo waangalie melody zangu, message zangu. Kwa sababu mimi nafanya melody nzuri na naandika wimbo mzuri. Na ndio maana kuna kipindi niliwahi kuzungumza, hakuna anayenizidi kuimba na kuandika hapa Kakuma.
Unajua kuandika. Kakuma.
Sasa nilisemaga hivi, Kakuma hakuna msanii anizidi kuimba na kuandika. Niliwahi kusema hichi kitu. Na nikawa kweli nikawaambia kwamba kama yumo mimi nitatangaza wimbo wangu siku hizi hapa. Na labda ikawa wiki hii hapa.
Yeah.
Na kama kuna msanii ambaye anajua kuna ngoma lake, dude lake lipo kabatini, alitoe kabla sijatoa. Kwa sababu nikitoa sitaki lawama, nitatoa, nitazima. Nitazima.
Yaani unasema like Kakuma mzima
Kama yumo atoe, atangaze wimbo wake, autoe wiki.
hakuna msanii mwenye anakushinda wewe kuandika na kuimba pia.
Na kuimba hakuna. Hakuna, yumo. Yuko wapi? Mbona simuoni?
Hey.
Unajua katika maisha nadhani wewe una familia.
Aha. Yeah, mimi na familia of course.
Na wakati una familia kuna kile kitu unawahi ushawahi kujifunza kwamba nikifa nani atakaye nirisi?
Hakuna.
Angalia hakuna. Sasa Ndio ule muda unakuta mtu, Mungu usinichukue mapema kwa sababu sijaona mrisi. Sasa ndo mimi sasa kuna muda naangalia kambi hapa kwetu Kakuma, sijapata mrisi kwa sababu mimi mwenyewe nimechoka kusukuma muziki peke yangu, najua nataka tuwe wengi tuwakilishe Kakuma kimataifa na taifa, kwa sababu kuna ule muda nachoka.
Yes, unachoka peke yako.
Nataka niwe na mrisi, najua hata nikipumzika dogo fulani yuko hapa.
Like, but we kwa muono wako na maono yako unaona ni nani anaweza akakurisi kabisa?
Sijapata mrisi, siku nitampata nitamtangaza hapa kwenye media. Hamna, nitakwambia fulani anafanya vizuri atanifikia. Acha nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna baadhi ya mademo fulani walikuwa wakijikaza kuimba.
Yeah.
Lakini cha kushangaza, na kuna baadhi ya wasanii na mademo fulani wanajituma, wanakuja faster. Lakini kibaya zaidi unakuta mtu eleweki yuko kona gani, anakuja anaimba, huyu akaenda kuigiza, sasa hajui yupo kwenye sekta gani.
Sasa huyo unazungumzia Belani. So wewe unazungumzia Belani. Ah, wewe umezungumzia Belani. So turudi hapo basi.
Sijamtaja mtu.
So wewe unamuita Belani ni dem, sio msanii.
Kwa hiyo tukizungumzia wanawake, kwa hiyo yeye ndo dem tu anayefanya muziki ama wapo wengi? Mimi nazungumzia wanawake wengi wanafanya muziki.
Lakini wewe umezungumzia mwanamke ambaye ana act na bado anaimba.
Kwa hiyo acha niulize swali. Kwenye kuati, huko kwenye uigizaji ni mwanamke huyo ndo anaimba tu ama kuna wengine?
Of course ni yeye. Yeye ndo mwimbaji alafu pia ana act.
Unajua mimi acha nizungumze kitu kimoja. Mimi naongea kwa sababu gani? Ukipata wasaidizi ni vizuri sana. Mimi sina msaidizi.
Okay.
Nawakilisha kambi kimataifa na taifa. Sikufichi. Wimbo wa Kakuma sasa hivi unasikilizwa nchi za mbali sana kupitia mimi.
Ni wewe ndio umepeleka?
Mimi ndo napeleka industry hapa mbele. Umeelewa?
Are you sure?
Sikufichi, nakwambia ukweli.
Sasa kwa nini? Like tukuamini vipi?
Unajua tatizo ni moja.
Yeah.
Na nyinyi watangazaji ndio mna muda mwingine hampendi kuzungumza ukweli. Mnazungumza ukweli, ambieni watu nani anayefanya vizuri. Unaelewa? Kwa hiyo itasaidia muda mwingine.
So basi like wewe umesukuma mziki wa Kakuma ukafika mbele.
Umefika mbele. Unajua kuna wale waliokuja, unajua tusidanganyane. Kuna wale waliotutangulia, kuna wasanii waliotutangulia sasa hivi hawaimbi. Umeelewa?
Yeah.
Wamekuja, wamekuja, wamekuja wakaishia barabarani.
Wakaishia barabarani.
Kuna wale walikuja wamebebwa na upepo wa hii huu upepo wa hii ni nini ambao kuna kitu ulinitajia hapa, hii mashindano ya Got Talent.
Wa kisulisuli. Ya Got Talent.
Kuna wale walibebwa na upepo, lakini wako wapi?
Waliishi.
Waliisha. Lakini sisi hatubebwi na upepo wa kitu fulani, tunajibeba si wenyewe. Na tunaupeleka kweli, tunafikisha mbali mziki.
Okay.
Sikufichi, tunafikisha, mimi naufikisha mbali mziki.
Wallahi.
Sikufichi. Jiulize wewe, kuna baadhi za sisi tuko hapa tunasikiliza nyimbo za Nyarugusu.
Yeah.
Hivi usha kuniambia msanii gani anayesikilizwa Nyarugusu wa Kakuma?
Atakuwa ni wewe tu.
Sasa atakuwa nani?
Okay, but mimi nimeona Yeah.
Umesha tunaenda taratibu. Mimi nataka
But mimi nimeona Belani ndo alifanya collab na wasanii wa Nyarugusu.
Kufanya collab na msanii wa Nyarugusu si kujulikana Nyarugusu. Kwa wale wa Nyarugusu wanajulikana kwa wanafanya collab na nani? Si kuna wasanii Nyarugusu Waishafanya collab na nani?
Hakuna. Hakuna.
Mbona wanajulikana hapo?
Yeah, hiyo.
Kwa nini mimi nisijulikane huko na sifanyi collab? Mimi najulikana, sizungumzie tu Nyarugusu. Nazungumzia Tanzania. Nazungumzia Ulaya. Mimi naweza nikasema kuna nyimbo zangu za nashukuru Mungu kwa lazima hichi kitu nikiongea wazi, nashukuru Mungu. Nyimbo zangu zinachezwa Australia, zinachezwa Canada, zinachezwa Marekani. Tena ni nyimbo gani ya majaribio yanachosha ya Secret Future. Umeelewa? Sweden zinachezwa. Sikufichi, Ujerumani zinachezwa.
Hii yanachosha peke yake.
Hii ya majaribio tu peke yake. Sasa kwa hiyo mnyonge mnyonge na haki yake mpeni. Tuzungumze ukweli.
Yani like tukupe sasa heshima yako wewe kama
Nahitaji mnipewe heshima kama vile msanii na wasanii wengine pia tujifunze. Mimi sitaki kwenda peke yangu, nataka tusukume kwa sababu tukiwa watatu wanne nyimbo zetu za Kakuma zitaenda.
Lakini unakuachia mzigo.
Sasa mimi mzigo peke yangu.
Bwaste.
Umeelewa? Mimi mzigo peke yangu.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
But nazungumziwa kwenye vijiweni, kuna baadhi ya wasanii wanazungumzia vijiweni sana. Lakini hiyo sio sijachukizwa, lakini kama unataka kumzungumzia mtu unaenda kwenye media. Tafute media, nizungumzie kwenye media watu wakusikie. Lakini unaponizungumzia vijiweni, huo ndio umbea sasa. Ndio kama unakuta wanaume wengine unaambia wanaume fulani wa mbea. Sababu kwa nini usiende kwenye media? Wewe ni msanii.
Na maisha ya kisanii inakuwaga inaenda kwenye media, kwenye mitandao.
Yeah.
Umeelewa? Sasa unakaa vijiweni sasa. Oh, MBWASTE Kabwe, anajisifu. Mimi sijisifu, mimi sijawahi kujisifu katika maisha yangu.
Yeah.
Na sijawahi kujitangaza vibaya, naongeaga ukweli.
Alafu kuna hili swala la nyinyi wasanii wa Kakuma, nyinyi ni wanafiki sana. Kwa nini nasema nyinyi wanafiki?
Si mimi mnafiki.
Ah, okay, wewe si mnafiki, sijasema wewe.
Okay, unaongea vizuri.
Ukiwa na wenzako wasanii mnaongea vizuri, yaani mnaongea kama watu ambao mko pamoja, Lakini ukienda nyuma yake unamwongelea mwenzako vibaya na unamchukia sana.
Mko pamoja kabisa.
So hilo swala wewe kwako unalichukuliaje?
Oh, nikiwa na wewe, Michelle, tuko pamoja, tunaongea vizuri.
Yani for example, sasa tuko pamoja, napiga story best best, nikiingia kona na kusema ah, huyu jamaa anakuaga.
Nikiingia nikata kona tu nakuzungumzia vibaya. Oh, naweza nikasema huko ni kushindwa. Kwa sababu kwa nini umzungumzie mwenzako vibaya ukikata kona? Na ndio hichi nimekwambia vijiweni. Nimekwambia wasanii wapo na hata mimi pia nazungumzia vijiweni kama hivyo unavyoniambia.
Yeah.
Lakini ni urumbukeni wa maisha, tusiwe warumbukeni wa maisha. Male tujifunze kitu kupitia watu wengine. Tupendane, cha kwanza tukipendana muziki utafika mbali. Tukichukiana hatutaenda popote.
Yes.
Umeelewa? Na ndio maana mimi sinaga bifu na msanii, lakini naongeaga ukweli.
Na like ukisema una bifu na msanii na wewe umesema wewe peke yako ndo msanii peke yake ambaye unasukuma hii safari ya mziki ya Kakuma na unasema hakuna mwingine. So wewe huoni itakuletea beef na wasanii wengine ambao walitangulia kwenye game kabla yako?
Hakuna msanii anaweza kaweka bifu na mimi kwa sababu ni unajua huwa unaweka bifu na ule msanii unayemzidi. Sasa hakuna anayenizidi. Sasa kwa nini wataweka bifu? Hakuna msanii anaweza weka bifu na mimi kwa sababu hakuna anayenizidi. Unajua bifu inakuja kwa ule ambao unajua huyu nitaweka bifu kwa sababu nitashindana naye.
Yeah.
Akitoa ngoma leo na mimi nitatoa tazima. Sasa mimi unajua kuna wasanii wengi wanatoa nyimbo zao hawatangazi siku ama tariki. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Wanafichwa, wanaogopa. Nikitangaza tariki tu, kuna wanaume watanishusha. Sasa mimi ndo msanii peke yake hapa Kakuma natangaza nitatoa wimbo. Na kama yumo kama mimi naye ajitangaze atoe. Sasa nataka kuonesha nguvu ambazo niko nazo.
Yeah.
Nimetangaza nitatoa kwenye hii wiki wimbo. Kama yupo haje hapa atangaze.
Yeah.
Na hutamuona mtu hapa.
Hakuna kabisa.
Hautamuona mtu kwa sababu anajua muziki wake ni nini. Unajua wakati unajitangaza ama unasema mimi nitatoa wimbo wiki hii, unajua unajitegemea wimbo wako kwa wimbo aina gani? Nyimbo zako zinateka mioyo ya watu. Nyimbo zako utasikia unafuatiliwa kweli? Umeelewa? Sio tukikaa vijiweni mimi ni hiyo sio vizuri. Tupendane. Na mimi nataka niwe na watu 4, 5, 6, 7. Tuusukume muziki. Si peke yangu nitashindwa. Nitashindwa, mimi ni binadamu sio Mungu. Na mimi na familia.
Yeah.
Umeelewa? Kuna maisha baada ya muziki. Na mimi naweza nikachoka nikatulia. Nitazama familia.
Sasa ukitulia wewe nani ataimba?
Muziki umeisha. Umeisha kambi, umeisha kabisa Kakuma, umeisha.
Are you sure? Yaani wewe ukinyamaza.
Umeisha muziki. Sikufichi.
Ay, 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 ay.
Umeisha. Sikufichi, muziki utakuwa umeisha kabisa. Na tutarudia tena kwenye yale maisha. Au muziki wa Kakuma. Sisi ndo tunafanya watu wafuatilie sasa muziki wako ni sisi. Watu wanakuwa wanausikiliza huu muziki ni sisi. Sasa tukiacha shida.
Ni shida.
Ni mafuriko tukiacha.
Okay. Okay, tukienda kumalizia, nataka unipigie kapwela ya hiyo ngoma. Juu kuna ile yenye tulifanyaga previous interview akasema msanii mwenye anajiamini anajua kuimba haiwezi acha kupiga kapela. Siku ile tulikuwa tunafanya huko, tulikuwa kwa street. So leo ningependa mbele ya kamera utupige kapela ya nyimbo ambayo unakwenda kuachia hivi karibuni.
Unajua mimi siwezi shindwa kupiga kapela. Unajua ni kitu ambacho nina mashabiki. Kitu ambacho utaelewa ni kwamba sijaruhusiwa kwenye mikataba yangu. Umeelewa? Kwa hiyo yani sijaruhusiwa kwa sababu mimi ni mtu ambaye kuna watu wanawekeza kupitia mimi.
Haujaruhusiwa kwenye mikataba yako kuimba kapela. Yeah.
Sasa nikiwa naimba kapela hapa media, nitawafanya watu wasifuatilie nyimbo. Kwa Kwa sababu kuna hii, sikiliza nikwambie, media yenu inaenda mbali sana. Mnasikilizwa mbali sana kimataifa mbalimbali. Sasa na mataifa mbalimbali kuna mashabiki zangu. Je, nikiimba kapela sasa nitakuwa kama vile napunguza utamu.
Yeah, unapunguza utamu. Tupe kionjo basi. Huo utamu ndo tuupate tukisonga mbele.
Mimi kukupa utamu naweza nikakupa, lakini nakwambia sijaruhusiwa. Usiniletee shida kwenye management yangu. Sitaki shida. Sitaki shida.
Yeah. Okay, so tukienda kumalizia, neno moja kwa mashabiki wetu na mashabiki wako.
Next week nitatangaza challenge, waingie TikTok wazidi kufanya challenge ya wimbo wangu mpya, wimbo pendwa, wimbo unaosikilizwa, msanii wao. Nimerudi tena kwa kishindo na wasikae kinyonge sana. Waingie TikTok wafanye challenge kwa sababu wao bila wao mimi siendi popote. Kwa hiyo hata kama najigamba na naongea, ni wao ndo wamenipa uwasifa huu, sio mimi sijajipa uwasifa, ni mafans ndo wamenipa uwasifa.
Sio wewe, yeah. Ni mafans.
Kwa hiyo waingie tena kama walivyofanya kwenye muziki wa Yanachosha, waende tena wakasupport na wafanye challenge, itasaidia kuboost muziki wetu wa nyumbani.
Na mashabiki wa New Generation.
Oh, nawapenda sana. Nawapenda sana, wajikaze kuunga mkono media hii, imejikaza inaenda mbali sana sana. Nampongeza sana kwa kazi mnazozifanya na juhudi zenu ziko fresh sana, lakini nitasisitiza kwamba nataka mrisi
Wewe.
mimi, kwa sababu naweza nikaumwa, mimi ni binadamu, napolala napoamka umauti yupo. Kwa hiyo nataka mtu mwenye hata kama nikichoka, nikiumwa, umeelewa?
Mwenye tarisi.
Unajua mashabiki wanafuatilia, watu wengi wako nje, nchi jirani huko, hata huko hata kuna baadhi ya Wakenya wanafuatilia muziki. Sasa kuna ule muda unajua mmoja, huyu msanii MBWASTE kama tumsikia tena, mbona hivi nini? Yaani huko hakuna wasanii wengine nini? Unajua hichi kitu hakileti shangwe.
Akileti.
Lakini ukiwa wawili watatu, huyu akiumwa kuna fulani atatuburudisha. Umeelewa? Huyu akifa pengo fulani litazibwa. Umeelewa? Kwa hiyo nasisitiza kwamba tufanye kazi nzuri, tuandike nyimbo nzuri, melody nzuri, tuende kimataifa.
Na ili upate mrisi kabisa inahitajika nini na nini? Ni kujua kuandika tu na melody.
Inahitajika ujanja. Sikufii chini, ni kitu nimekupa cha bure hichi. Hichi ni kitu cha bure nimekupa.
Hata mimi umenipa cha bure.
Ujanja. Katika maisha huwezi kuwa na kitu bila ujanja. Sikufichi hata utajiri lazima utumie ujanja. Sikufichi, na ndio maana wasomi wengi wanafeli kimaisha, si wajanja. Wana elimu hawana akili. Wasomi wengi
Wana elimu lakini hawana akili.
na hawana akili na hawana ujanja. Katika maisha inatakiwa utumie vitu viwili. Tumie elimu, tumia akili, sorry, tumia akili na utumie ujanja. Sasa nitaomba muziki unaomba ujanja, sikufichi. Muziki si sauti bora sasa hivi, muziki unaomba ujanja, melody na mashairi tu mazuri. Basi na uende na wakati. Kuna nyakati wakati nenda nayo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Nasisitiza tena zaidi sana sana watu, ni msanii wenu mnayempenda MBWASTE Kabwe, niko mbele yenu leo. Nakuja kuwatangazia kwamba mjiandae kunisapoti na msichoke kunisapoti. Tuingie TikTok tufanye challenge ya wimbo wetu bora pendwa, ni wimbo mzuri sana. Twende tuenjoy na tufurahi. Walio Kakuma na wako wa mashabiki zangu ambao wako Kakuma na wale ambao wako nje ya nchi, tuzidi kufanya challenge na twende YouTube, muzidi kufollow account zangu, itakuwa ni vizuri sana, na kwenye page zangu za Facebook.
Ya, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Eh bwana, huwezi ninyima pesa uninyime like. Hebu jaribu ku like, subscribe, share, comment na marafiki zako bana. Acha kazi iende mbele. Hii ni Kakuma. Let's make Kakuma to the world. Bana, fika pale YouTube, enda usearch MBWASTE Kabwe, utaenda utampata pale vizuri.
Kabwe ni kwako. Sana.
Subscribe, like, share, comment. Ikiwezekana hata download hiyo ngoma usikize vizuri, alafu usikize na majirani zako, sababu lazima utaipenda. This is New Generation TV. Thank you.
Asante.